Mabadiliko ya ndani ni lazima. Vua viatu vyako, maana mahali usimamapo ni nchi takatifu. Musa akasema nina kigugumizi, siwezi kwenda. Akajitetea katika mambo mengi, lakini Mungu akamwambia utakwenda, utakwenda. Na Musa alienda, na alipobadilika alithubutu kusimama mbele ya Farao. Mwanzoni aliuliza, mimi ni nani hata nisimame mbele ya Farao? We mwai, mimi ni nani? Lakini once alipopata kitu kinachoitwa mabadiliko ya ndani, inner changes, Mungu alimwambia tupa fimbo, akaitupa ikawa nyoka. Akamwambia shika mkia wake. Lakini Mungu alikuwa anabadilisha mindset yake, anamvika ujasiri ambao haupo. Mungu atakuvika ujasiri ambao haukuwa nao. Watu wachache waseme amina hapa. Inner changes, mabadiliko ya ndani yanayoweza kuleta impact, yanayoweza kuleta maana ya maisha yako. Lazima uvue viatu ambavyo umevibeba, kama ni kiatu la woga, kama ni kiatu la utapeli, kama ni kiatu la uongo, kama ni kiatu la uzushi, kama ni kiatu la utapeli na kutaka kukopakopa, kama ni likiatu la hofu na woga, kutokujiamini, likiatu la umaskini, likiatu la akili mbovu. Lazima ufunguliwe kutoka hapo, na lazima uvue hicho kiatu. Wako wapi watu wachache wanaosema amina hapa? Alafu mpigie Bwana makofi mengi ya shangwe. Haleluya!